La tatakallamu illa bikhair, Usizungumze isipokuwa zungumza kheri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. رواه البخاري. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal abda, hakika ya mja, la yatakallamu bil kalima, atazungumza neno min ridwanillahi ta'ala, katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma yulqi laha bala, akawa wala hana ile hali ya kujali, azungumza tu, lakini hilo neno Allah subhanahu wa ta'ala analipenda. Yarfa'uhu Allah biha darajat, hatimaye atakuja kukuta kwamba Allah amemuinua daraja nyingi kwa neno hilo, muda wa kuwa liko katika yale anayoyaridhia Allah anayoyapenda. Tufahamiana? Innal abda, hakika ya mja, la yatakallamu bilkalma, atazungumza neno, min ridwanillah, katika yale ambayo humridhisha Allah, ma yulqi laha bala, akawa wala hana hali ya kulijali. Yarfa'uhu Allahu biha darajat, kwa neno hilo hilo Allah akamuinua daraja. Kwa nini kainuliwa daraja na yeye wala hakuwa amejali, alizungumza tu kawaida? Kwa kuwa ni jambo katika yale ambayo anayapenda Allah. Wa innal abda, na hakika ya mja, la yatakallamu bilkalima, atazungumza neno, min sakhatillah, katika yale yanayomchukiza Allah, katika yale yanayomchukiza Allah taala, la yulqi laha bala, hakuwa ni mwenye kujali katika kulisema kwake neno hilo, yahwi biha fi jahannam, atatumbukia nalo hilo neno kwenye jahannam. Kwa nini ametumbukia? Kwa kuwa neno hilo katika yale yanayochukia Allah. Kwa hiyo jichunge, usizungumze, zuie ulimi wako, usizungumze isipokuwa kheri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi amehusia kuhusiana na kinyama cha ulimi? Amehusia mengi kuhusiana na kinyama cha ulimi. Miongoni mwa hayo aliutoa ulimi wake akamwambia sahaba, kuffa alaika hadha, zuia huu, zuie, chunga ulimi wako Muadh. Akamuuliza, ya Rasulullah, kwani sisi tutaadhibiwa kwa sababu ya huu ulimi, kwa yale maneno ambayo tunayasema? Wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bihi, tutaadhibiwa kwa haya tunayoyasema, haya maneno ya kawaida. Akamwambia, kukose mama yako Muadh, unadhani kwamba watu wataingia motoni kiusouso, kifudifudi kwa jambo jingine zaidi ya machumo ya ndimi zao? Ni machumo ya ndimi zao, ewe Muadh. Na katika Qur'an imekuja, qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme maneno mazuri. Inna shaytana yanzaghu bainahum, hakika shaytani anatia teketeke baina yao. Shaytani kwa mwanadamu ni adui aliyokuwa wazi katika sura al-Isra.